Karibu sana kwenye video yetu ya pili ambapo tunaangalia nini maana ya quantitative data analysis, ikiwa ni mwendelezo wa mafunzo kuhusu jinsi ya kutumia application ya SPSS kwenye kufanya quantitative data analysis, ambapo katika video iliyopita, kwa wale ambao hawakuweza kuangalia video iliyotangulia ilikuwa imedefine what is quantitative, what is data analysis kwa ujumla wake. Kwa katika video ya leo tunaenda kuangalia nini maana ya quantitative data analysis. Karibu sana ufuatilie video hii mpaka mwisho. Quantitative data analysis ni kitu gani? Quantitative data analysis hii ni analysis ambayo tunaifanya wakati tuna analyze data ambazo zipo kwenye fomu ya numbers au zile data ambazo zinakuwa rahisi kuzibadilisha kuwa kwenye numbers bila kubadilisha maana yake. Kwa kwenye quantitative data analysis basically tunadili na numbers, lakini kuna wakati unaweza kujikuta tunadili na maneno ambayo sio numbers, lakini maneno hayo yanakuwa rahisi kuyabadilisha kwenda kuwa kwenye numbers ila bila kuharibu maana yake. Hapa namaanisha nini? Kwa mfano, chukulia kwa mfano umefanya survey au una data set ambayo ina variables hizo hapo, kwa mfano age, tuna income, tuna gender, tuna marital status. Kwa hiyo kwa haraka haraka mtu mwingine angeweza kuzania kwamba quantitative data analysis inahusika tu na kufanya analysis ya age na income na sio gender pamoja na marital status, kwa sababu age na income ndio numbers, ziko straight in numbers. Lakini kwenye quantitative data analysis tunaweza tukaanalyze hizo kwa sababu ni pure numbers, kwa hiyo no problem, tunaweza tukaanalyze. Lakini pia tunaweza tukaanalyze hizo males and females, tukazibadilisha, tukaziangalia kwenye numerical values. Kwa mfano kwenye hizi za kwa quantitative per se tunaweza tukazianalyze in terms of means, tukapata maybe mean age, tukapata mean income. Lakini kwenye qualitative ambazo zilikuwa zina nature ambazo sio pure number, zenyewe tunazibadilisha, tunaziweka in terms of numbers. Tunaangalia kwamba males wako wangapi, females wako wangapi, na in terms of percentage. Kwa mfano natuonyesha pia mpaka kwenye percentage. Kwa hiyo tunasema this is now tunadili na data ambazo zilikuwa sio numbers, tunaziconvert zinakwenda kuwa numbers bila kubadilisha maana. So ukifanya hivi hapa ndio unakuwa unafanya quantitative data analysis. So at the end of the day you are presenting the results in terms of numbers, either means au kwenye frequencies or but tunadili na numbers. Hiyo ndio quantitative data analysis. Hope umeenjoy video hii. Usikose kufuatilia video nyingine ambayo tunakuja kufuata baada ya hii. Yenyewe tutakuwa tunazungumzia data analysis process, vitu gani ambavyo unatakiwa vikuguide mpaka useme kwamba unaenda kufanya data analysis ya namna gani. Hope utafuatilia video hiyo, usikose kufuatilia video hiyo. Karibu sana.